Naomba hivi kwa sababu tuko wachache, mkubali tuje hapa ili tuonane. Sasa mimi naona mwingine atakuwa akifanya hivi, mkubali tu. Ninakusihi wewe kubali muje hapa ili ninapohubiri tuweze kuonana. Tuko wengi, na hivyo karibia hapa. Aha, jambo lingine ni kwamba my name is Nicholas Mbugua from Rongai Church, Salgaa Church. Rongai Parish, Salgaa Church. I was taken to that church last year and I thank God kwamba niko mahali pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nimetukuza Mungu kwa sababu yale mnanenewa na mkielezwa sisi tumeyapitia. Tumekaa miaka 4 bila mchungaji, na hakuna kitu hatari kama kukaa bila mchungaji. Na PCEA, mimi ni wa PCEA, tunachukulia mambo yetu serious. Kwanza niwaambie, nimeaibika kusikia kanisa hili mchungaji hajalipwa miezi ngapi? Si ni vizuri nianzie hapo? Mchungaji wenu ndio moderator. Yeye ndio yeye kuambia parish zile zingine vile wanavyostahili kufanya. Hakuna aibu kama wewe ndio kiongozi na kwako watu wameshindwa. Sisi tulikaa bila mchungaji miaka 4. Wazee wa kanisa tunatafuta mchungaji kuzika mtu. Tunatiria mazishi kwa sababu huyu ni full member, ameaga na hakuna mchungaji. To an extent ikafika mpaka tukavurugana na presbytery. Tukaambia kama ni kutupunish, mtupunish njia nyingine, lakini si kama hii. Kanisa letu kuna wakati watu walikuwa wanamaliza miezi 4, 5. There is a church ilikaa mwaka mzima bila huduma ya mchungaji. It's been painful and it is not good, and I wouldn't wish such a thing to happen to you. Amen. Tumeelezwa kuhusu MMF na kitu ambacho kinafanya watu wasitoe. Ama preacher, na mimi ni mwalimu wa kutoa. Na katika Biblia hakuna mtu alitolea Mungu akafilisika. Hakuna mtu alitolea Mungu akakosa kubarikiwa. Nitawatajia mmoja. Kuna mmoja anaitwa Cornelius katika kitabu cha Acts, na sitawaambia ni wapi ndio mkatafute. Biblia inasema alitolea Mungu mali yake. Akatoa mali yake na akaomba. He gave God alms, and after giving alms he prayed. Hii kutoa yake iligusa Mungu to an extent Mungu akasema, kutoa kwa huyu mtu kumesimama mbele yangu like a memorial. Akatumanishiwa. He became the first Gentile to receive Christianity na kujazwa na Roho Mtakatifu because of giving. In the book of Chronicles tunampata Solomon. Solomon, I was calculating zile vitu alitoa walipotengeneza hekalu. He gave 100,000 bulls, sheep, vitu nyingi alizotoa. Zile vitu Solomon alitoa leo hii zingeran budget yetu ya Kenya. The Bible says, and God spoke. Akasema pindi, yani aliongea mambo ambayo hata hakuwa akiyatarajia kuyasema just because of his giving. Na tukienda kwa mtu aliitwa Noah, alitolea Mungu alipotoka kwa gharika ilipoisha, alitolea Mungu sadaka. Biblia inasema ya kwamba Mungu akanena kilichofichika ndani ya moyo wake. Akasema, kadri dunia ishivyo, sitawamaliza wanadamu tena kwa gharika. Ilikuwa imefichika kwa moyo wa Mungu. Through giving, God spoke and gave the secrets hidden in his heart. Aki imagine, Mungu ameficha siri nyingi zako, zako wewe, za watoto wako. And let me tell you, saa hii nimekwambia sisi tumeishi bila mchungaji. Mchungaji. Tulishindwa kumaliza MMF, tulikuwa na madeni, madeni, wachungaji wakija hawana mshahara. Mmoja alienda karibu miezi 8 bila mshahara, tukanyang'anywa, tukakaa hivyo, tukagonga miaka 4, 4 years. Hakuna kitu dangerous kama hiyo. Mimi ninawaomba mkubali kujitoa. Bwana asifiwe sana. Toeni tithe zenu kama mlivyoambiwa. Na usisikilize, katika kanisa letu kumeinuka sauti ya opposition.
Of what is going on in the church today. Na inaongoza ingine na wazee wa kanisa, ingine mpaka na wachungaji wenyewe, ingine na washirika. Wakijaribu ati ni kufungua watu macho, lakini hakuna kufungua macho. Most of them are used by the devil to torture and destroy the church. Wewe funga masikio yako na utolee Mungu. Ungojee Mungu uone kile atakachofanya. Kuna wakati nilitaka kujenga nyumba na nikabeba loan ya shilingi milioni 2.5, 2.5, na nikaambia bibi nitatoa tithe yake ya 250,000. Na kwa sababu Mungu amenibariki nikaambia bibi, wacha this time tufikishe 300,000. Bibi akaenda jikoni akaniambia, tafadhali, vitu zingine unaongeaga ni vile tu wewe ni mzee wa kanisa, lakini alipika tu peke yake akiinua mikono huko, unadhani amejazwa roho, lakini nini inafanya inue mikono? Elfu mia ngapi?
300.
300. By then msichana wangu alikuwa amemaliza chuo na kukuwa na kazi, si watu walikuwa wanamalizana na hawana kazi. Nikaenda nikaiwekelea. Biblia inasema tukujaribu, tuone kama wewe si mwaminifu, hautakemea mharibifu na kunifungulia. Niliileta kwa church. Nilipea mchungaji akaniambia, Mungu ile account ni drive kwa nikaziweka kwa account ya church. Na nikamwambia usiseme ni nani ametoa. Nikapigiwa simu na director wangu, mimi ni mwalimu. Akaniambia, Mbugua, yule msichana wako ako na TSC number? Nikamwambia baada saa ya kutoa, after one week. Mwambie akuje hapa kambi ya moto. Akaenda kambi ya moto ati ni interview. Badala ya interview akapewa form, akaambiwa ilitoka Nairobi direct. Nikapewa na MP tujaze jina. Kwa hivyo msichana wangu anaitwa Joy Wendo, Joy Wendo, TSC number this, posted Magare Comprehensive School. Mimi nilishangilia. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, aki mnajinyima baraka. Nimepostiwa kanisa, nimesema hapa inaitwa Salgaa, na nilienda huko kwa sababu hawatoi. Ni kanisa kidogo sana, tuko washirika kama 10. MMF yetu hao washirika 10 ni 270,000. 270 na ni watu wa kuuza mama mboga. Nimehubiri about giving last year yote, badala ya kutoa 270 ya kanisa walipeana 74,000. Within 4 months ya kwanza baada ya kufundisha giving, they gave 76. Kwa hivyo miezi 3 wakatoa pesa za mwaka mzima zile walitoa. Mwezi uliopita wakamaliza MMF yao ya 270. I believe this church is able to do great things. Mimi najua hivyo. Bwana asifiwe sana. The only thing that I will tell you is that your attitude determine your altitude.
Amen.
Attitude ambayo uko nayo kuhusu giving ndio ile itakuinua kiuchumi ama ndio itakuangusha. Change your attitude to uplift your altitude. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimewaambia from the horse mouth. Sisi tulizika mshirika, tulilia kama wazee. Tukagawana kazi hapo. Tumetafuta mchungaji tukakosa. Nilifanya kazi kwa kanisa, nilikuwa by then nilikuwa chairman wa kanisa inaitwa PCEA Munyaka. Kanisa lina watu wengi. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanatendeka. Harusi ilibidi msichana kijana wakafanya harusi kwa kina msichana, kwa maana tulikosa mchungaji wa kushikanisha ile harusi. It's not good. Bwana asifiwe sana. Lakini nyinyi mkijitolea, nyinyi mkiamua, Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kitu kidogo sana. Mkiamua. Hata hii nyumba hii ninaona hapa. Mkiamua leo hii itaisha. Itaisha. Lakini lazima ndio isimame hivi. Mimi si wa hapa na si hata sina marafiki hapa ati napigaga simu. Lakini mimi najua ndio isimame hivi, endelee hivi. Lazima kuna kamshene kameenda, pesa zimefanya nini? Acha nikuniangalie hivi. Pesa zimekuli?
Kuliwa.
I know, I know, I know. People can hii kitu itaweza stall hapa kwa sababu tu ya mtu mmoja. Wacha niwachane na hiyo mambo. Katika nyumba yote kubwa havimo vifaa. Bwana asifiwe sana. Vya dhahabu peke yake. Nilikuwa nimekuja na tools za kufundisha. Na ndugu yangu kule kwa vestry yenu kuna kapepa bag red kako na vifaa hapo, ukigongesha kanafanya tingling.
Asifiwe sana. Kwa maana katika nyumba yote kubwa havimo vifaa tu vya dhahabu na vya fedha, kuna vya mbao na vya udongo, na kila kifaa kikijitakasa kitatumiwa na mwenyewe kwa kazi iliyo maalum. Bwana asifiwe sana. Niongee kwa Kiswahili, kwa kazi iliyo maalum. Na tumekuja hapa kama vifaa, na nilipokuwa nikipitia hiyo text ilinisaidia nikaangalia mambo kadhaa ambayo nataka tuangalie pamoja. Kitu cha kwanza ni kwamba katika nyumba kubwa kuna vitu vya thamani vya dhahabu na fedha, alafu kuna vitu vya kawaida vya udongo. Bwana asifiwe sana. Vingine vya heshima, vingine visivyokuwa na heshima. Yeah, yes. Niwekele tu hapa hivi. Alafu Biblia inasema ikiwa kila mmoja atajitakasa, atatumiwa kile kichombo kikijitakasa kitatumiwa na mwenye chombo kile kwa kazi iliyo ya heshima. Na nilipokuwa nyumbani nikifikiria hii mambo, sinifungulie tu hapa nianze. Sasa niko serious, nimeanza kufundisha. Tunataka tuone vyombo. Sasa tuko kwa Mbugua kwa nyumba. Tuko kwa Mbugua kwa nyumba. Hiki ni chombo. Bwana asifiwe sana. Hii sahani nilipewa katika harusi yangu 30 years ago. Kwa maana hii sahani hata ikianguka haivunjiki, imekaa. Bwana asifiwe sana. Hii ndio sahani kusema kwa nyumba yangu. Kwa maana zile zingine nyingi zimevunjika, imefanya nini? Imebaki. Tunaiheshimu kwa sababu hata kusafisha kwake ni rahisi. Hii najua nimekula nayo chakula bedroom, sitting room. This plate, if it can speak, it has seen everything in my house. It knows almost all visitors who come. Kwa maana kama ni kitu cha haraka haraka, si unakachomoa, si unaona venye kako? Bwana asifiwe sana. Sahani ya kutegemewa. Bwana asifiwe sana. Ina history. Huyu ni mtu wa hii church wa zamani sana. Alikuwa hapa siku ile mkisomea ile darasa, nimehubiri ile darasa sana. I started preaching in this church many years ago. Na nilikuja hapa hata wakati ilianzishwa tu hivi, mchungaji aliyekuwa hapa alikuwa ni rafiki yangu, tukafanya crusade nyingi sana. Ni huyo ndio huyu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa kutegemewa, amesimama na kanisa hata kikiumana kuharibika namna gani, bado anafanya nini? Chombo cha heshima. Anajulikana hata tukitaja hii yenu Workers, anajulikana. Lakini wacha kiumane vizuri, achomeke, achomeke, atagusika. Can you touch this plate when it's hot? Hii ikifunika sufuria wakati mnapika, ujaribu kuishika hivi. Bwana asifiwe sana. And these are the vessels that we have. Kikiumana kidogo hivi, kwa gili atachoma kila mtu. PCMM atachoma kila mtu. Kanisa kama hili litabomoka na ajali, kwa sababu hata mkienda atazabaki. There was an elder in our church. Aliaga. Alikuwa anasema haijalishi kama watu wataenda wote, wale watabaki ndio wa Yesu, kwa sababu yeye ndiye anajua atafanya nini. Na tulikuwa tumepata watu makabila mengi kanisani, wakikuja anasema kama mtu asikii Kikuyu, okorwo mũndũ Kikuyu ateithio nĩ Roho. Roho alitafsiria nani Kikuyu? Okay, hapa kwenyu wakati mnahubiri kwa Kikuyu Roho ana interpret. Watu unapata mtu amekaa hivi, Roho ndiye ana interpret. Sikuna zile nyimbo huwa zinaimbwa na hapa chini inaandikwa hizo nyimbo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikihubiri hapa kwa Kikuyu, Roho Mtakatifu. Nikampata nikamwambia, nini unaniambia? Nilikuwa nimekuja na mwalimu Mturkana, alikuwa amependezwa vile sisi tunaimba, lakini anapata tu 10%. Bwana asifiwe sana. Watu walienda, he would rather we disappear, abaki peke yake, kwa sababu yeye ndio shareholder wa mbinguni. Saitani amesifiwa kwa kukaa kanisani sana mpaka hana haja na wengine. Akikosa kuja kuimba hamwimbi. Yeye ndiye anategemewa, yeye ni tegemeo bila yeye. But the church belongs to God. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hata tusipoimba mawe yatamwimbia. Nilipookoka nikiwa kijana mdogo, mimi sikuwa mwimbaji. Waliokuwa wanaongoza nyimbo katika kijiji chetu na kanisani wakaamua hawatakuwa wakikuja, wamekosana na mchungaji.
Imba. Mchungaji siku moja akaniita, "Mbona unaweza imba?" Mimi nikamwambia najua tu ile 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 tulimefundishwa Sunday. Bwana asifiwe sana. Twana toto, twana toto, mwendete mukuri, neinyuwe mwe. By then I was singing off key. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule jamaa akaniambia kumanagia na ũmũthĩ ndaria ciugo cia Ngai ciihũre ngoro yaku, zijae kwa moyo wako, akujaze na uimbaji. Mimi huongoza worship kutoka those are many years ago. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye tulikuwa tunaimba, wale wakasikia wivu wanakuja kutunyang'anya. Unajua zile horn speaker, walikuwa wanatumia horn speaker, anakunyang'anya mic. Lakini wapi? Hakukuwa na keyboard. That's why I don't play keyboard. Tulikuwa tunachezaga na ndarama. Bwana asifiwe sana. Tukashikana vijana tukaanza kuimba and the church went on. Kwa maana nobody, hakuna mtu aliyekufa kwa ajili ya hii kanisa. Hii kanisa Yesu ndiye alikufa kwa ajili yetu.
Amen.
Kila chombo kikijitakasa kitatumiwa na mwenyewe kwa kazi iliyo maalum. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mjue nilikuwa serious. Nimekuja tu na vitu mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya. Nimekuja na hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya heshima sana. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Haitolewi ovyo ovyo. Hii ni chombo ya dhahabu kwa nyumba yangu. Inatolewa kwa wageni wa heshima
Akikuja.
akikuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Very important. These are very important people. Hata wakati MP akikuja ndio na leo metagwo nigetha macokie ngatho. Mũmbunge witũ kanitha ũyũ nĩ ũkenete mũno nĩwe gũka gũtũhe mabati. Sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha kiumane, agonge chini, hamtamuona kwa hii kanisa tena. Akikosewa kidogo, yeye kwanza hata akikukosea hajui kusema pole, na akiona sasa unamsukuma, anavunjika, anakasirika, anavunjika vipande vipande. Jirani yetu alikuwa ameajiri maid, akikasirika anashika nywele anang'oa. Tungeona aniani nywele guo. Alichapisha katoto ka hiyo familia ukuta, boom. Tukaenda tukamwambia mama, usiwahi nituma huko. Lakini cha kushangaza tukienda church Sunday school, yule maid ndiye alikuwa anapewa Sunday school atuongoze. Sasa ungepata Sunday school wanasikiliza, sio tukusikiliza, tunasikiliza. Tunamjua kikiumana tunataka kuua. Kwa hivyo you are forced to be. Bwana asifiwe sana. Na anasifiwa sana. Huyo sitaki kuendelea mambo yake. Si mumemjua? Bwana asifiwe sana. Tunaendelea tu, we are going on. Ndio hawa. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Hawa wanaitwa CK. Si kitu iko kila mahali.
Mm.
Si ndio tunanunua sana. They are so good, easy to wash, inatumika, haivunjiki. Kama ile ningefanya hivyo. Singeenda.
Mm.
Very expensive lakini not reliable. Very cheap but reliable. Bwana asifiwe sana. Huyu ni ndugu utapigia simu. Haya brother, kanisa haijafungwa. Brother, hatuna mhubiri wa kesho. Yaani they are available. Bwana asifiwe sana. They are available. They are so good. They are wonderful. They are clean. Mienendo yao ni mizuri. Wanatumika anywhere. Hawana class. Mkikosa mwalimu wa Sunday school na ni elder, mtamwambia aende na anaenda. Amen. Lakini huyu ukiendelea kumpea maji moto, these things are discouraged today. Nani atatuambia kwa nini imekuwa discouraged? Imegunduliwa utumizi wa plastic unachangia ugonjwa wa kansa. Si namna hii?
Mm.
Na anailetaka tu pole pole. Huyu kama hiyo mambo ndugu ameongea ya pesa, na wakeigũrĩte wanaambia nigetha makaria chini ya athuri kansa. Ndio hii. Bwana asifiwe sana. Ona wamoneka mathuti ndio mariaga. Kansa inakula kanisa pole pole. Nginya mũtungatĩri akaga mũcara.
Pole pole.
Nĩcio ici ciĩ gũkũ mwĩna cio. Hallelujah. And then the last one. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii mwiko nilinunua ikiwa pana. Eh? Lakini mwiko ikishapika ugali ikikwama inaoshagwa na nini? Inaoshagwa na nini? And in the process msambasi ya hii mwiko inafanya nini? Na ukiangalia kuna kura imefanya nini? Sasa umeona imechomeka.
Imeungua ungua. Hii ianguke. Ichomwe, ikiungua it does not contact heat. Hata ikichomeka mbele itashika huku nyuma itakuchoma. Si namna hiyo?
Mm-hmm.
Na this thing ikikosa kwa nyumba, hata uwe na unga namba 1, uwe na kapagara. Hii ikose, hauwezi kula hiyo kapagara yako. Si namna hiyo?
Mm-hmm.
Yeah. These are reliable people. Even when they are injured, they continue serving God. Even in injury, they serve God. Wanaingiliwa, unadhania watakwisha. Wanasukumwa kabisa katika district yao. Lakini huyu mtu, si tumesema katika hekima yote kubwa, havimo vifaa tu vya dhahabu na fedha, kuna vya udongo na vya mbao. Kila chombo kikijitakasa kitatumiwa na mwenyewe kwa kazi iliyo honorable.
Amen.
Wĩtĩe nĩgetha tũgũtĩe. Honor yourself first so that we can honor you. Even in your service, honor yourself. Unanipata sasa?
Mm.
Ile huduma ambayo unaenda kufanya, ifanye mpaka uwe tegemeo na usijiinue. Bwana asifiwe sana. Hii hata ikipika ugali aina gani haitakula hiyo ugali. Amen.
Amen.
Yaani huyu ni mtu ambaye anajitolea na hakuna kitu anataka kupata. Kwa sababu ile kitu inatumaliza siku hizi, nitalipwa ngapi? Mnaniambia nitalipwa ngapi? I went to a certain church in Nairobi, nikasikia mpaka pana elder wa mazishi. Kwa sababu ile kanisa ni kubwa na wengine hawapati nafasi, kwa hivyo yeye ndiye anaenda kuwakilisha. Na kila akienda kuwakilisha ni 30K.
What?
Kwa hivyo kukienda mazishi 3 kwa mwezi, ako na 90. Ni kwirutira guthii mathiko. No ni kwirutira, ni kwirutira ama ni kurutaruta. Ni gani hiyo? Nini niambie? Ni kwirutira ika ni kurutaruta.
Kurutaruta.
Bwana asifiwe sana. Hawa waulizani. Bwana asifiwe sana.
Mm.
They don't ask. Si akipika ugali. In fact hata hiyo ugali anabaki naye. Mnaitoa na kisu. Ile ingemsaidia, mnatumia kisu kufanya nini?
Toa.
You use force to remove ile ingemsaidia. Hata ile pengine ingesaidia huyo ndugu. Kifua kinatumika kuichukua hata kilicho chake. Na hata uliza. Kuna kamwiko kengine nimekatafuta kakakosa. Kamechomeka sana. Ndiko mpaka siku hizi kanapika mboga tu. Kameungua lakini kako area. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni ndugu amesukumwa hata kule nyumbani kwake ukienda mashida, lakini bado unampata yule ndugu anasimamia wokovu. Kinaumana kwa ndoa yake. There was an elder tulienda kumuokoa, anachapwa na bibi. Nikamuuliza kunaenda aje? Ndamuhura mũndũ ũyũ. Rĩu niĩ ngiuga kaba maguta matũre. Rĩu kũrĩa ĩchotagwo. Don't try that at home. Utapatana na mzee wako ni wale akina Peter. Peter aliishi na soda na wako na Yesu. Si namna hiyo?
Mm.
Wakati kiliumana hakukuwa haleluya, alichoma.
Toa.
Yesu akagonga kofi, akakata jamaa siki. Sasa wewe umeolewa na Peter anaishi tu nayo hapa hivi. Unamtukana vile unataka, shauri yako, utapigwa kisu. Si Bwana atusaidie.
Yes.
Sasa swali ni je, wewe ni chombo aina gani?
Mm-hmm.
Wewe katika nyumba ya Mungu, wewe mwenyewe ndio unajijua.
Mm-hmm.
Wewe ni chombo aina gani?
Gani?
And from that, ay, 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 my time is gone. Wow, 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 wow. Imeisha. Lakini wacha niulize tu swali. Swali moja tu nikuulize. Wewe ni chombo aina gani? Paulo alipokuwa anafundisha, alikuwa anataka tujue kitu cha kwanza, we are all equal in the house of God. Amen. That was the first thing that we have to learn today.
Amen.
We are all equal.
Equal.
Hakuna hata ukiona sisi wazee wa kanisa tunatafuta uzima wa milele kama wewe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, to remove pride, tuondoe kiburi kwa kila mmoja wetu. Ondoa kiburi. Kwa maana with kiburi hakuna mahali unaenda. And then nyenyekea. Mwimbaji aliimba, mimi nipungue, wewe uongeze, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Hata nikihubiri mimi Mungu amenifungulia milango. Juzi Naambia Mungu, mimi hata kama wamejana wananisikiliza, nizidi kupungua na wewe ufanye nini? Uongezeke. The other thing is it takes our effort. Biblia inasema kila chombo kikijitakasa, si kikitakaswa. Unanipata? Kila chombo kikijitakasa, that's your effort. Take that effort ya kutakaswa, ya kutakasika. Yohana anasema katika nyaraka za Yohana, First John chapter 1 and verses 8, nikisema sina dhambi namfanya Mungu mwongo na neno la kweli halimo ndani yangu, lakini nikitubu dhambi, yeye ni mwaminifu na wa kweli hata kunisamea. It takes your effort. Kila mtu ashike jukumu la kujitakasa. Wacha kusikiliza watu wanasema nini kukuhusu. Wewe mwenyewe chukua jukumu ya kuambia Mungu akusamehe, akuoshe kwa damu ya Yesu. Daudi anasema katika Zaburi ya 50, unitazame kwa jicho la huruma, ufanye mifupa iliyobondwa kupata joto tena, unisafishe kwa hisopo na nitakuwa safi. Praise the Lord. And then always be prepared. Prepare yourself for every good work. Huo ukijiandaa, hata ukitoka nyumbani, kazi yoyote, usije tu kuketi chini. Ambia Bwana, kutoka leo nataka kutumika katika nyumba yako, kwa maana tutalipwa kwa ile kazi tutakayokuwa tumefanya katika nyumba ya Mungu. Tutalipwa. And then be useful. Be sanctified and be useful. In the house of God, be useful. Be useful. Tumike kwa guild, tumika. Kwa district yenu tumika. Kanisani hili tumika. May the Lord bless you. Bwana akubariki. Bwana akusaidie. Swali ni wewe ni chombo aina gani? Baba Mwenyezi Mungu, tumelisikiliza neno lako. Wewe ndio mwenye uwezo wa kulifafanua na kutusaidia kulishika, ndio msaada wetu wa leo na siku zijazo. Ninawaombea wapendwa hawa, ukatuhurumie, ukatutakase, tukae vyombo vya kusifika, vyombo vitakavyoleta sifa na utukufu kwako. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Bwana awabariki sana. Pigia Yesu makofi. Haleluya.